Haleluya. Tunaungana na watazamaji wetu na wale wanaotufuatilia kupitia YouTube channel yetu ya ARMEDIA. Popote mlipo, tunawakaribisha katika ibada ya siku ya leo ya tarehe 19 ya mwezi wa kwanza. Tuna siku 19 toka tumeuingia mwaka 2025. Ni neema ya ajabu Mungu anayoendelea kutukirimia na ni upekee wa kitofauti ambao Baba ametupa ya kwamba mpaka sasa bado ameendelea kutukirimia pumzi ya uhai. Haleluya. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya neema hiyo. Ni wengi wameitamani, ni wengi wameitaka, walio na fedha, walio na vyeo, lakini hawajaipata. Na ingekuwa pumzi inanunuliwa, inawezekana mimi na wewe leo tusingelikuwepo, lakini kwa sababu pumzi ni ya Baba mwenyewe, ametukirimia kwa upendo. Pigie tena Bwana Yesu makofi, mshangilie kwa ajili ya neema hii, mshangilie kwa ajili ya uzima huu ambaye Baba amekupa, wala si kwa nguvu wala kwa uweza, ila ni kwa rehema za Mungu. Haleluya. Ni kwa rehema za Mungu, wala usijisifie mtumishi wa Bwana. Mwambie Mungu kila siku ni rehema zako kwamba sijaangamia, wala si kwa kujitahidi kwangu, wala si kwa kuomba, wala si kwa utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwani mnaangalia wapi? Kwenye Biblia, kwenye madaftari mnaandika nini na mnaangalia nini? Mimi si ndio wako hapa cha kuandika jamani. Na mimi si ndio cha wako hapa cha kuangalia kwenye Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Ninafurahi kuwaona. Bwana asifiwe. Kwani wewe ufurahi kuniona mtumishi wa Bwana? Nimesikia sauti kama mtu mmoja, sio wawili. Wengine hamfurahi? Mnatamani Jumapili nyingine mkiwepo nisiwepo? Natamani mnione. Nami nimefurahi kuwaona. Mungu ni mwema. Haleluya. Leo tutaendelea na Baba mbinguni amenipa neema ya kusema na wewe kwa habari ya jambo dogo lakini ni kubwa ambalo litatusaidia pia katika majira haya mapya, msimu huu mpya ambao Mungu ametuingiza, na tukiendelea kulitazama neno lalotutangulia, neno la kinabii la Mwanzo 26 kwa habari ya visima vyenye maji yenye kutotosheleza. Huu ni mwaka mwingine wa pili tukitembea na neno hili la visima vya maji yenye kutotosheleza, ambaye ni Beersheba yetu. Haleluya. Lakini katika mwaka huu ambao Mungu ametupa pia na neno lingine la kututangulia katika mwaka 2025 ambao kwetu ni mwaka wa maongezeko na majumlisho. Ni mwaka wa mazidisho na majumlisho. Haleluya. Ni mwaka wa double double. Si unaelewa? Wanaosoma hesabu watanisaidia. Kuna kutoa na kugawanya, lakini kwetu huu ni mwaka wa kujumlisha na kuzidisha. Sijui mnanielewa watumishi wa Mungu? Kuna kutoa na nini? Na kugawanya, nielewe. Lakini kwetu huu ni mwaka wa kujumlisha na kuzidisha. Usipoelewa hizi sign unaweza kufikiri ni ile ile moja. Kuna kujumlisha na kuzidisha. Kujumlisha hizi line zinanyooka hivi, ndio? Kuzidisha tu zinapinda tu kidogo. Ni kama zinataka kuendana lakini haziendani. Lakini kuna kutoa na kugawanya. Kama zinaendana lakini haziendani. Sasa kwetu huu ni mwaka wa majumlisho na mazidisho kwenye malango yetu. Ni lango lipi ambalo uko nalo? Tarajia katika mwaka huu kuzidishwa na kujumlishwa. Hakuna kutoa wala kugawanya. Huu ni mwaka kwetu wa kuzidishwa na kujumlishwa kwenye malango Mungu aliyotuweka.
Amina.
Haijalishi utaliamini, lakini yuko mmoja ataliamini na litatokea kwake. Haleluya. Lakini pia pamoja na mwaka huu kwamba Mungu amekusudia kutuzidisha, inawezekana ni kwenye uchumi, inawezekana ni kwenye familia, inawezekana ni kwenye karia ulioko nayo kule chuoni, inawezekana ni kwenye biashara, lakini ziko na tunu saba ambazo pia ametupa as a bonus, kwamba lazima hizi tunu saba zitatokea kwenye maisha yetu. Kwa hiyo ni jukumu lako na mimi kuendelea kumsemesha Mungu kwa habari ya kuendelea kuzithibitisha. Tayari zimeshaachiliwa, zipo, lakini ni jukumu langu na wewe kumwambia Baba, thibitisha hii tunu ya kiu.
Ya kukujua wewe, iongeze kwangu, izidishe kwangu, ijumlishe kwangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tunu nyingine ziko pale, utaendelea kumsihi Bwana kila siku. Natamani kufika Disemba 2025, kila mtu zile tunu zimetokea.
Amen.
Anaposema kiu, ni mtu ambaye alikuwa level fulani ya kumjua Mungu, sasa hivi yuko mbali sana.
Amina.
Anaposema habari ya kupita kwenye mapito hapo, yani ameshasahau habari ya mapito.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anaposema habari ya fedha na uwekezaji na masuala ya kiuchumi, huyu mtu ana testimony za kutosha.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Inawezekana.
Amina.
Inawezekana. Na tukumbuke lile somo lililopita tukasema yasiyowezekana kwa wanadamu yanawezekana kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Leo Baba wa mbinguni amenipa kusema na wewe kwa habari ya somo linalosema usidharau mwanzo mdogo. Mwambie mwenzio usidharau mwanzo mdogo. Ipo nguvu katika mwanzo mdogo. Mhubiri mwenzio basi. Inawezekana hajanisikia wewe, anaweza kukusikia vizuri hapo. Mwambie ipo nguvu katika mwanzo mdogo.
Ipo nguvu katika mwanzo mdogo.
Kwa hiyo usidharau mwanzo mdogo.
Kwa hiyo usidharau mwanzo mdogo.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hebu tuanze kusoma kitabu cha Zakaria hapa, alafu tutaendelea. Zakaria, kuna watu wanaitafuta hawajui hata iko wapi. Funua huku kutoka, unafunua wapi? Hajui kwa Agano la Kale, Agano Lipya hajui. Ehe. Kuna aliyefika mahala pa Zakaria?
Amen.
Mlango wa 4. Nitaanza mstari wa kwanza, lakini mstari wangu wa msingi uko pale kwenye mstari wa 10a. Lakini nitaanza mstari wa kwanza ili niweke msingi mzuri kwa kuweze kuelewa kwa nini hatuna sababu ya kudharau mwanzo mdogo. Hatuna sababu ya kudharau mwanzo mdogo wala kujidharau. Kuna eneo lingine Biblia inasema msijidharau enyi kundi dogo, kwa sababu Baba wa mbinguni ameona vema kuwapa ninyi ufalme. Kwa hiyo iko nguvu katika mwanzo mdogo. Zakaria mlango wa 4 mstari wa kwanza anazungumza, anasema, na yule malaika aliyesema nami akanijia mara ya pili. Mwambie mwenzio akanijia mara ya pili.
Akanijia mara ya pili.
Katika msimu wa Watered Wells, mwaka wa pili, malaika wa Bwana akanijia tena mara ya pili. Hello?
Amen.
Akaniamsha kama mtu aamshwavyo katika usingizi wake. Huyu malaika aliyeniamsha, aliyenijia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na mizeituni miwili karibu yake, mmoja upande wa kuume wa lile bakuli na mmoja upande wa kushoto wa lile bakuli. Nami nikajibu nikamwambia yule malaika aliyesema nami, nikasema, e Bwana wangu, vitu hivi ni nini? Ndo kitu gani? Haleluya. Haya maono ndo nini? Hii taa yenye dhahabu hii iko na mabakuli, upande huku iko mirija miwili ya mafuta, lakini haiko, anasema iko mirija 7 ya kuleta mafuta. Akajiuliza akasema, ndo nini haya mambo? Kama unavyojiuliza, hizi tunu 7 ndo nini? Mbona zimekawia? Kwanza alikuwa anasema Brighton hapo. Hii Watered Wells ndo kitu gani? Hii miaka 10 ya bonus ndo kitu gani? Aliona kama ndoto. Haleluya.
Amen.
Namba 4 anasema, okay, nimeshaisoma 5. Anasema, ndipo malaika aliyesimama nami akajibu akaniambia, hujui vitu hivi ni nini? Nikasema, la, bwana wangu. Akajibu akaniambia akisema, hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli. Haleluya. Hili ndilo neno la Bwana. Weka jina lako mahali hapo. Umechelewa wewe, hatuko pamoja katika roho. Anarudia. Ndipo malaika aliyesema nami akajibu akaniambia, hujui vitu hivi ni nini? Anamshangaa. Hujui hizi tunu 7 ni kitu gani? Hujui mwaka wa maongezeko na majumlisho ni nini kwako?
Okay. Nikasema, la, Bwana wangu, sijui. Malaika Bwana akajibu akaniambia akisema, hili ndilo neno la Bwana kwa Hakuna nyuma kijana wangu anapiga na miayo, hayupo kabisa. Hili ndilo neno la Bwana kwa kusema. Mwambie mwenzio kusema, si kwa uweza wala si kwa nguvu, bali ni kwa roho yangu, asema Bwana wa majeshi, kwamba mambo haya hayatafanyika kwa nguvu wala kwa uweza wala kwa kujitaabisha, ila ni kwa Roho wa Mungu. Tunu hizi saba si kwa nguvu, si kwa uweza, ila zitathibitika kwa Roho wa Mungu. Haleluya! Haijalishi haujui ni nini maana yake, lakini amini ya kwamba si kwa nguvu zako, si kwa uweza wako, si kwa kujitahidi kwako, bali ni kwa Roho wa Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Aya ya saba anasema hivi, nani wewe e mlima mkubwa? Nani wewe e teso kubwa? Nani wewe e changamoto kubwa? Ni kitu gani unapitia kwako ambacho unaona ni mlima, ni changamoto? Anauliza swali, nani wewe e mlima mkubwa mbele ya Pastor Mdee? Haleluya. Mbele ya Grace, ni nani wewe? Anasema mbele ya Zerubabeli ambaye mambo haya ameonyeshwa, mambo haya ametafsiriwa na malaika wa Bwana aliyemwamsha usingizini for the second time. Haleluya. Ni nani wewe uliye mkubwa, uliye shida, uliye mateso, uliye unayenipa stress? Ni nani? Mbele ya mtu wa Mungu huyu Zerubabeli aliyepewa maono ya namna hii, anasema hivi, utakuwa nchi tambarare. Huo mlima hautakuwa mlima tena, itakuwa ni nchi tambarare. Naye atalileta lile jiwe la kuwekwa juu kabisa pamoja na vigelegele vya neema, neema ili kalie. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hivi kuna watu naongea nao hili neno la kinabii hili. Kuna watu wanalielewa hili neno la kinabii. Bwana Yesu asifiwe. Utautazama na kuutafuta ule mlima mkubwa hautauona. Kwa sababu anasema hivi, mbele ya Zerubabeli utakuwa nchi tambarare. Utautafuta ule mlima mkubwa, anasema ni nani wewe mlima mkubwa mbele ya Zerubabeli? Kwa sababu punde utakuwa ni tambarare. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Naye ataliweka lile jiwe la kuwekwa juu kabisa pamoja na vigelegele vya neema. Hivi kumbe kuna vigelegele vya neema. Bwana Yesu asifiwe. Hivi kumbe kuna shangwe za neema. Bwana Yesu asifiwe. Neno likanijia kusema, mikono yake Zerubabeli imeweka misingi ya na mikono yake ndiyo itakayoimaliza. Nawe utajua ya kuwa Bwana wa majeshi amenituma kwenu. Maana ni nani aliyedharau siku ya mambo madogo? Muulize mwenzio. Ni nani aliyedharau siku ya mambo madogo?
Nani aliyedharau siku ya mambo madogo?
Haleluya. Hatutaanzisha mambo ya kafa. Hatutaanzisha mambo ya kafa. Anasema mikono ile ile ya Zerubabeli iliyoweka misingi ya nyumba hii ni mikono ile ile ndio itakayoimalizia.
Amen.
Hakuna biashara itaanza itakufa, Yasikamilike. Hakuna maono utayaanzisha yatakufa yasikamilike. Hakuna mahusiano utaingia yatavunjika yasikamilike. Hakuna elimu utakayoanza usifike mwisho, kwa sababu ni mikono ile ile ya Zerubabeli ndio itakamilisha. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka yako mabakuli mawili yanayoendelea pale juu, tumesoma kwenye ule unabii kupeleka mafuta. Iko madhabahu wako wapakwa mafuta watakaoendelea kuchochea. Haleluya, haleluya.
Amen.
Anaendelea na malizia kwa kusema maana ni nani aliyeidharau siku ya mambo madogo? Mtu wa Mungu, somo langu linasema usidharau mwanzo mdogo. Usidharau siku ya mambo madogo yanayoonekana wakati mwingine kama mambo madhaifu. Wakati mwingine watu wanayaona kama you are wasting your time. Wakati mwingine watu wanaona kama wewe ni mtu unapoteza muda. Hako kabiashara kama hakatakupa faida, hako kabiashara ni kama hautajenga nyumba kupitia hako, kwa sababu kanaonekana ni kadogo na hakana taswira. Lakini ni katika hako hako, ni katika mikono hiyo hiyo iliyoanzisha, ndio Baba ataipa nguvu ya kuikamilisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mchana wa leo ninataka nikutie nguvu kwa neno la Bwana ya kwamba usidharau siku ya mambo madogo. Kama kuna siku ya mambo madogo, iko siku ya mambo makubwa. Haleluya. Haleluya. Kama kuna siku, Biblia inasema siku, ukisoma kwa Zakaria, lakini tutakuja kusoma kwa Ayubu, anasema kitu kile kile. Kama kuna siku wa mwanzo mdogo, my dear friend, iko siku ya mambo makubwa. Hakuna aliyefikia mambo makubwa hakuanza na mambo madhaifu.
Amen.
Hayupo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Itafika mahali utasema, ni nani wewe uliyesimama mbele yangu? Ni msiba gani? Ni teso lipi? Ni kipi kinachoweza kusimama mbele yangu? Bwana Yesu asifiwe. Anamalizia kwa kusema hivi, kwa kuwa watafurahi nao wataiona timazi katika mkono wa Zerubabeli. Naam, hizi saba ndizo macho ya Bwana yapiga mbio huku na huko duniani mote. Mwambie mwenzio utafurahi.
Utafurahi.
Mwambie tena utafurahi na kuiona hatima yako.
Na kuiona hatima yako.
Haleluya. Haleluya. Mwambie tena usidharau mwanzo mdogo, kwa sababu utafurahi na kuiona hatima yake.
Usidharau, kwa sababu utafurahi na kuiona hatima yake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Usidharau mwanzo mdogo. Kuna watu wengine leo duniani wamefanikiwa kwenye maisha kwa kiwango kikubwa, lakini watu hao ulikuwa ukiingia darasani ni watu waliokuwa wanashika nafasi za mwisho. Wengine wakakatiwa tamaa na walimu wao. Walimu wengine wakaita wazazi wakamwambia, muondoeni huyu kwenye hii shule kwa sababu uwezo wake ni mdogo. Wakati anaona uwezo wa huyu kijana ni mdogo, Mungu anaona hatima ya huyu kijana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ashukuriwe Mungu kwamba Mungu wetu huwa anaanza na namba ndogo sana. Angekuwa anaanza na maelfu, sisi tungekuwa wapi leo? Lakini ni Mungu anayeanza na namba moja.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na wanadamu wengine ilifika mahali wakasema, kuna usemo unasemaje? Mwanzo mgumu. Kuna usemo unasema hivyo. Acha, mwanzo ni mgumu. Mwanzo ni mgumu kwa sababu hauna taswira. Watu hawaioni taswira. Wanadamu wanachotaka kuona ni mambo yametokea. Kwa hiyo mwanzo wako lazima uonekane ni mgumu, kwa sababu watu wengi huwa na hofu ya kuanza. Iko hofu ya kuanza jambo na iko hofu katika kuendelea kulifanya lile jambo, ili mtu asifikie kwenye hatima yake. Kwa hiyo unapochukua hatua ya kuanza jambo na hilo jambo ukalianza katika udogo, lazima utakubaliana na mimi kwamba mwanzo huo kwako unaweza ukawa ni mgumu sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Utakuwa ni mgumu ili ukuvunje moyo, ukukatishe tamaa. Na kwa sababu jambo linapoanza siku zote huwa halijulikani. Wapo utakubaliana na mimi watumishi wazuri sana, lakini kwa sababu ni wadogo hawajulikani, ni kama hamna kitu. Kuna waimbaji wazuri sana, wadogo sana, tena wanatembea na mafuta makubwa sana, lakini kwa sababu hawajulikani. Mwanzo wa jambo siku zote linapoanza huwa halijulikani. Na kwa sababu halijulikani, usipokuwa na neema unaweza ukaliacha. Usipokuwa na neema unaweza ukasema huyu si Mungu, kwa sababu watu wanatamani kuanza kuona jambo katika ukubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu halina mvuto. Jambo linapoanza kwenye maisha ya mtu, mtu anapoanza jambo kwenye maisha yake, halina mvuto, halina taswira, halina mwelekeo, halina wale wanaitwa nini wale? Watu washabiki. Ukiona washabiki ni kwa sababu kuna level umefika. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa katika mwanzo mdogo wa jambo unalokusudia kufanya, hauwezi kuona washabiki. Hauwezi kuona mtu wa kukusupport. Ngoja nifike mahali. Bwana Yesu asifiwe. Usidharau mwanzo mdogo. Hata kama hautaona mshabiki, hata kama hautaona mvuto wa kuendelea kulifanya, hata kama hautaona motisha, kwa sababu as unaendelea kulifanya unaweza ukajikuta naona kosa motisha, kwa sababu ni kama halina matokeo. Na kama kuna matokeo basi ni kidogo ukikompea na nguvu ambayo unawekeza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hiyo isiwe ni garanti kwako kuliacha. Hiyo isiwe ni garanti kwako kurudi nyuma. Eti kwa sababu hakuna wale washabiki wa kunimotivate ili niendelee kufanya. 2025 usisubiri washabiki, my dear.
Amen.
Usisubiri watu wa kukumotivate.
Amen.
Endelea kufanya hilo jambo katika udogo na hatima yake utaiona.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Halina msukumo ndani yake, watu wa Mungu. Kama hauna neema ya Mungu unaliacha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia halina wafuasi. Hizi najaribu kukupa sifa za jambo. Msema usidharau mwanzo mdogo. Ipo nguvu kwenye mwanzo mdogo. Lakini mwanzo mdogo siku zote una sifa za staili. Jambo lolote linapokuwa katika hatua za mwanzo au linapokuwa katika utendaji kazi wake bado ni mdogo, lina taswira ya vitu vya staili, lina sifa za vitu, halina msukumo, halina motisha, halina wafuasi, yaani unaona kama halijulikani, halina ushawishi. Halo? Halo? Lakini kama uko na macho ya rohoni, kama uko na maono, mimi nakwambia hata watu elfu wakikukatisha tamaa katika hilo, utaendelea kusema mnajipa tabu, kwa sababu nina mwisho kutoka leo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Ila kama hautakuwa na jicho, maono, taswira katika hicho kidogo ambacho Mungu amekupa neema ya kukianza, mimi nakwambia hahitaji hata watu elfu, anahitajika tu mtu mmoja mdhaifu kukuambia hicho unachofanya is wrong na ukaacha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunahitaji tuwe na macho kama ya tai, anaona kule ambako wengine hawaoni, ili uweze kustahimili katika mwanzo mdogo, hatua ndogo ambayo Mungu anakupigisha. Sio kama kuna watu wananielewa. Haleluya.
Amen.
Wanasubiri waanzishe biashara, kila mtu aishabikie biashara. Kwa hiyo ni nzuri, mwenyewe napenda. Mimi utanipata ni mteja wako. Utaanzisha biashara na hamna mshabiki. Tena unaweza kukutana na watu wa kukuvunja moyo. Hiyo. Mtumishi nao kuomba vizuri ni? Haimaanishi uache kwa sababu kuna mtu hajaielewa. Kwa sababu hakuna ushawishi. Maadamu umesikia maelekezo, umeona kule unakoenda, na Baba amekupa hatua moja tu ya kupiga, it is enough. Haleluya.
Haleluya. Inatosha. Wengi hufikiri mtu wa staili hii amechanganyikiwa. Jamani, DCFC yenyewe mnaimba praise and worship watu watatu, hata vyombo vyenyewe havijakamilika. Mwanzo mdogo. Kwa siku nyingine mnajikuta mnaimba wawili, wewe mwenyewe ndio unaimba, unaomba, unahubiri katika mwanzo mdogo. Lakini hatudharau mwanzo.
Amen.
Kwa sababu kuna siku hata hivi vyombo havikuwepo. Kuna siku hatukuwa hata kwenye hili jengo. Nilikuwa natoka chumbani kwangu naingia sebuleni, ndo madhabahuni kwangu. Nikiimba tenzi anapokea Nori, anapokea Noeli. Leo kuna na wawili na watatu na vyombo.
Amen.
Haleluya. Aje mtu aniambie ni mwanzo mdogo, kwake anaona mdogo, kwangu mimi naona ni muujiza.
Amen.
Haleluya. Hayupo.
Amen.
Kuna eneo Biblia inazungumza inasema usidharau ujana wako, si ndio? Ila uwe kielelezo. Kuna watu unaweza kukutana nao wakadharau mwanzo mdogo unaopitia kwa sababu hawajui kule unakoelekea. Ukiungana nao umekwama. Hizi tunu saba hauwezi kuziona. Hiki anachosema kwa habari ya Zerubabeli hapa hauwezi kuthibitika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanaona umepoteza njia, huna mwelekeo, huna ramani. Watoto wa mjini wanakuambia huna ramani. Mwisho unaingia na hofu, unakata tamaa na unafeli. Wanapoona hauna ramani, waambie ramani ipo. Yaani ninapoenda ninapajua, wala sijakosea, wala sijachanganyikiwa, ninajua ninapoenda. Mwimbaji mmoja akasema I know who I am. Bwana Yesu asifiwe. Uhitaji mtu mwingine akujue wewe ni nani. Yaani unahitaji wewe mwenyewe kujijua wewe ni nani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hicho unachokifanya kwa wakati huo ni kwa sababu gani? Usidharau mwanzo mdogo. Haleluya. Hebu tumsome Ayubu alafu niongee machache. Tumsome Ayubu. Wengi tunajua habari ya Ayubu na mambo aliyopitia. Na jana nikajifunza kitu cha ajabu sana naposoma kwa habari ya Ayubu. I say, kumbe Mungu akikuamini anakupitisha kwenye jaribu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yaani wanaopita kwenye jaribu fulani fulani la maisha yao kwa sababu Mungu amewaamini.
Amen.
Hauwezi kupitia jaribu pito kama Mungu hajakuamini. Yaani kuaminiwa na Mungu ndipo anaruhusu upite. Hata kuna wengine wanafikiri unapopita kwenye jaribu, unapopita kwenye changamoto, unapopita kwenye jaribu fulani ni kwa sababu umetenda dhambi. Hamna. Tufunge na kuomba wapendwa. Anakopita ni pagumu, tayari amemtenda Mungu dhambi. Kuna mahali ameanguka. Umeanguka wapi wewe? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Walokole kuna hiyo kitu, wanapoona mtu hana ramani, hana mwelekeo, haeleweki, kuna mahali anapitishwa. Wanadamu especially wapendwa wanajua huyu mtu ameanguka dhambini. Mwambie mwenzio ameanguka dhambini. Ndio uelewa wao. Lakini ni watu waliokubaliwa na mbingu. Ni watu walioaminiwa na Bwana.
Amen.
Bwana akikuamini anakupitisha mahali fulani ili akutengeneze, ili uwe dhahabu safi.
Amen. Amen.
Haleluya. Utengenezwe uwe ushuhuda. Ayubu aliaminiwa.
Amen.
Ayubu aliaminiwa kwa fedha, kwa mali, kwa watoto. Biblia yangu inaniambia hakuna mtu aliyokuwa mzuri kama watoto wa Ayubu. Yaani kama kuna mrembo unamjua duniani, hajafika mtoto wa Ayubu bado.
Amina.
Sio, unaelewa? Mcha Mungu huyu, aliyemjua Mungu huyu, baba alimpenda, akamwamini, alafu akafika mahali anajivunia. Umefika mahali unajivunia wewe? Mungu anajivunia wewe.
Hivi unajua mtu kujivunia? Biblia inaniambia wakati shetani anazunguka zunguka hapo, anasema anaenda kutoa ripoti kwa Mungu ya siku yake. Unajua shetani anatoa ripoti kwa Mungu eh? Mandela, unajua? Huko unajua ndio unajua. Sasa kila siku shetani ana kazi ya kupeleka ripoti yake ya kazi kwa Mungu. Mtumishi mwaminifu sana yule. Katika nafasi na wito alioitiwa, anapeleka ripoti kwa sababu yeye na Mungu. Yaani shetani ana mahusiano na Mungu kuliko wewe na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hilo gumu atakuja kulifundisha siku nyingine Mwalimu Elia. Yaani uhusiano walionao shetani na Mungu, inawezekana wewe hujafikia huo uhusiano. Kama uhusiano walionao rais na viongozi wengine wa kambi za upinzani. Wewe unaweza kutafuta appointment kwa rais hata mwaka usitoboe. Lakini sio Mbowe, sio sijui nani wa chama kingine huko akatafuta appointment na Mama Samia. Ni swala la dakika. Wanakaa wanajadili, wanazungumza. Lakini wewe tena wa chama hichi cha Mapinduzi, yaani unaweza ukasota hata kufika kwa DC tu. Lakini mwenyekiti wa chama kingine cha upinzani aende atake kwenda kumuona mkuu wa mkoa. Rahisi sana. Ndicho ambacho kilikuwa kinatokea na kinachoendelea kutokea kwa shetani na Mungu. Akiwa anaenda kwa Mungu, anaenda kutoa ripoti yake pale. Aliyemwanza si shetani alianza kusema habari za Ayubu kwa Mungu. Ni Mungu alimwambia kwenye kuzunguka kwako umemnionea Ayubu kule kijana wangu. Anajivunia Ayubu. Ukitaka tutasoma Biblia. Hakuanza shetani kuzisema habari za Ayubu kwa Mungu. Alimwanza Mungu mwenyewe, alimwanza Ayubu kwenye kuzunguka kwako. Hivi kuna kijana umeona anaitwa Ayubu kule dunia? Umejua anaishije yule kijana? Anajivunia. Na Biblia inaniambia akamwajibu akamwambia hivi, si kwa sababu umemzingira na zile mali. Isingekuwa zile mali, yule angekuabudu, yule angekuwa mcha Mungu yote. Wanajibizana. Mungu akamwambia yule sio mali. Yaani una uhuru wa hizo mali na watoto na kila kitu nilichompa. Fanya unavyoweza. Lakini achana na roho yake. Alafu uone kwamba sio mali. Bwana Yesu asifiwe. Shetani akaenda kuhusika na mali zote za Ayubu na watoto wake. Unajua ukisoma kitabu cha Ayubu kuna vitu vingi sana vimefichwa kule kama siri. Hivi unajua kwamba watoto wa Ayubu walikuwa wanafanya karamu kila baada ya siku? Sio unafanya karamu, kufanya tu karamu ya birthday kwako ni issue. Keki 20,000, 30,000. Yaani maisha ya watoto wa Ayubu wanafanya kuzunguka. Yaani leo ni karamu ya Norini anafanya kwenye nyumba yake, watoto wote wa Ayubu wanaenda. Kesho ni karamu ya Noeli anafanya, watoto wote tunajumuika. Kesho ni ya Nola ni wa anafanya. Yaani inazunguka kila siku, maisha yao ni ya karamu, ni ya sherehe, ni ya kula maisha. Tena Biblia inaniambia inafika mahali Ayubu ana hofu wasije watoto wanapoenjoy life huko wakamtenda Mungu dhambi. Anaenda madhabahuni anatoa dhabihu. Isije ikawa kuna mahali wamekosea, wamemkosea Mungu. Ana maintain ushirika wake na Mungu. Ni mara ngapi unaweza kutoa dhabihu kwa ajili ya watoto wako ili kesi wanapuyanga huko, Mungu hii dhabihu. Ayubu alikuwa anafanya kwenye huku kula maisha huko, kwenye kuenjoy huko watoto hao. Mungu, hii ni dhabihu ninapanda kwako. Kama kuna mahali wa mess up na wewe, Baba kumbuka rehema. Ayubu alikuwa anafanya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Biblia inaniambia shetani akavuruga familia ya Ayubu, lakini bado Ayubu hakumtenda Mungu dhambi. Lakini ninachotaka kusema ni nini? Mungu anapokuamini, anapojivunia wewe, utapita kwenye pito tu, utapita kwenye jaribu tu, lakini hilo jaribu halijakusudia kukuondoa uhai wako. Hilo jaribu linakusudia kukuimarisha na kukuzidisha na kukujumlisha, kama ambavyo baada ya unapojaribiwa, sio kwa sababu umefanya dhambi, sio kwa sababu Kuna namna hujaomba. Ni kwa sababu Mungu sasa ameingia katika kukuamini. Ayubu 8 ule mstari wa 7 anasema, tena ujapokuwa huo mwanzo wako ulikuwa mdogo, lakini mwisho wako ungeongezeka sana. Tena ujapokuwa huo mwanzo wako ulikuwa ni mdogo, lakini mwisho wako ungeongezeka sana. Bwana Yesu asifiwe. Ni nani wa kudharau mwanzo wako mdogo? Mwanzo wa Ayubu ulikuwa ni mdogo, lakini aliongezeka sana. Alipopita katika jaribu hilo, katika kupendwa na kuaminika na Mungu, alikuwa ni kama hana kitu tena. Lakini katika kuwa hana kitu, Mungu aliacha mbegu. Bwana Yesu asifiwe. Mbegu ilibaki, akazaa watoto wengine. Watoto wakawa ni warembo zaidi na zaidi ya wale aliokuwa nao. Akaacha mbegu, akapata mifugo mingine, mali nyingine maradufu ya zile alizokuwa nazo. Usidharau mwanzo mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu kipi ambacho umekusudia kufanya 2025? Usisubiri kila kitu kikamilika ndio uanze. Hautoka uanze. Hautoka uchukue hatua. Hautoka ufanikiwe. Mungu ana tabia ya kuanza katika namba ndogo sana. Biblia inasema ukisoma kule Mwanzo 1:26, anasema na tumfanye mtu kwa sura yetu. Baadaye akamfanya mwanamume, akamfanya mwanamke. Kizazi cha Adam na Eva ndicho kizazi tulichonacho leo. Ni watu wawili wamefanya sisi wote tuliopo tuwepo. Je, ni mwanzo upi mdogo ambao Mungu anashindwa kumultiply? Mungu anashindwa kujumlisha? Kama sisi ni mazao ya kina Adam na Eva wawili, leo tuko all over the world. Dunia ina watu na watu na watu. Lakini hata kwa habari ya swala la Injili, tunaona Yesu alikuwa na mitume wangapi? Mitume 12 ndio kufanya Injili mpaka leo itufikie hapa. Usidharau mwanzo mdogo. Usidharau mwanzo mdogo, usidharau siku ya jambo dogo, siku ya jambo dogo kwenye maisha yako usilidharau. Katika hilo kuna mamia na maelfu wako nyuma wanakusubiri.
Amen.
Kuna mamia na maelfu wako nyuma wanasubiri utoe hatua yako moja, naye abandike hapo.
Amina.
Sijui kama kuna watu wananielewa, watumishi wa Mungu. Tunaelewana?
Amen.
Siku ya mambo madogo usidharau. Injili imetufikia kwa sababu kuna mitume waliokubali kulipa gharama. Leo tumefikiwa na Injili. Kwa nini usikubali kulipa gharama ili na mwingine afikiwe na Injili? Katika mwanzo huo huo mdogo ambao Mungu amekupa. Bwana Yesu asifiwe. Luka 16:10 anazungumza kwa habari ya ukiwa mwaminifu katika jambo dogo, atakuaminisha katika mambo makubwa. Unajua watu wanafikiri Mungu ni katika, Mungu ni mkubwa, lakini huwa haanzagi mambo kwa ukubwa. Wale watoto wadogo ambao tulisoma Sunday school, kwa tunaambia Mungu mkubwa mkubwa, Mungu mkubwa. Wangapi tumeimba wimbo? Huanzi kufanya hivi. Tunaanzaga hivi. Mungu mkubwa mkubwa, Mungu mkubwa mkubwa. Ndo maisha hayo. Mungu mkubwa. Hebu wanangu tuimbe Mungu. Mungu mkubwa mkubwa, Mungu mkubwa mkubwa, Mungu mkubwa mkubwa, Mungu mkubwa. Ehe. Huyo Mungu mkubwa anaanzaga hivi. Kidogo kidogo. Unajua kuna vitu tumesoma Sunday school lakini tunakuwa kama watoto, lakini vina maana.
Shetani tukianza kumsema shetani, hatusemage shetani mdogo mdogo, tunamwanzia huko kumpunguza. Shetani mdogo mdogo, shetani mdogo mdogo, shetani mdogo mdogo, kashetani kadogo. Sasa je, haleluya, haleluya.
Amen. Amina.
Ukiwa mwaminifu katika jambo dogo, atakuaminisha katika jambo kubwa. Ukiwa mwaminifu katika mali ndogo, katika fedha ndogo, atakuaminisha katika mali nyingi.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mungu ni wa mazidisho, ni wa majumlisho, ni wa maongezeko. Anaanza jambo katika udogo na wewe, ili usifike mahali ukajitwalia utukufu kwamba ni nguvu zangu, ni akili zangu. Ndio maana wengi pia wanabaki kwenye viboksi, wanashindwa kupiga hatua kwa sababu bado wanazitegemea akili zake. Neno la Bwana nimeweza kusema pale, anasema mambo haya, neno hili si kwa nguvu, si kwa uweza, ni kwa Roho ya Mungu, Bwana wa majeshi. Mambo haya hayatafanyika kwa sababu eti umesoma. Si kwa sababu unajua kuomba na kupangilia vifungu vya Biblia. Ni kwa sababu ya Roho wa Mungu anayekaa ndani yako, aliyekutia ufahamu juu ya hicho kitu.
Amina.
Kwa hiyo isifike mahali unaanza kudharau mwanzo mdogo, unaanza kudharau kuchukua hatua kwa sababu PhD inakukatalia. Mimi mtu mzima, mimi nimesoma, leo nianze kufanya? Hapana. Utakwama. Kwa sababu siku ukianza katika huo ukubwa unaotafuta, ni jitihada zako, ni elimu yako, ni kipato chako kimekupeleka pale. Na Mungu atakurudisha mpaka uwe kama mtoto mdogo. Atakushusha tu chini ili aanze na wewe te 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 mpaka unafika. Sasa wengi tumeng'ang'ana, tumejifanya wajanja, tunapambana, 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 tunajichelewesha. Tunajichelewesha. Yaani mpaka unatiwa ufahamu ukakubali kabisa kushuka ndani yako, kubali kabisa kushuka kabisa. Biblia inasema yeye alidharaulika ili situpatiwe heshima. Alikubali kuwa aibu ili situpewe heshima. Sasa ukitaka, hutaki kushuka kuonekana kwamba sijui ni nini, na kuna wazo Mungu amelidondosha, ukiliangalia hili wazo, mimi hakupita kule mjini machinga kusema hii mtumishi wa Mungu. Mungu anaheshimu wazo mdogo. Mimi kuendesha bodaboda mimi, wapi? Na hii elimu, my dear, utapishana gari la mshahara. Utapishana. Kubali mwanzo mdogo. As long umeona mwisho wake. Utapata neema ya ustahimilivu, utapata neema ya ukiasi. Mungu ataendelea kukupitisha na kukupa hatua moja baada ya nyingine, atakuimarisha, atakufundisha vita, atakufundisha kumiliki, atakufundisha kusema, atakufundisha mpaka kumheshimu mtu asiyekuwa na hela. Kwa sababu maisha hayo Mungu amekupitisha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Paulo akasema nimejifunza kufanya nini? Kudhikika, si ndio? Anajua kula, anajua kushiba na anajua kulala na njaa. Hayo maisha yote anayajua. Ndio maisha ya mtu wa Mungu. Hata kama ulikuwa una milo mingapi unayo, kuna mahali Mungu akikupitisha mpaka mlo kupata ni kazi. Ili ifike mahali useme hakika ni Mungu, yani si mimi, ni Mungu. Nimejua kudhiliwa, nimejua kufanikiwa. Kwa hiyo mtu anaponiambia hajala, ninaelewa. Kwa sababu Mungu alinipitisha mahala ambapo sikuwahi kula. Sio kwa sababu nimefunga, ni kwa sababu sina kitu cha kula. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Lakini usipopita mahala pa hivyo, utabaki kupuyanga. Utabaki kuona ni nguvu zangu, ni akili zangu, ni ile degree nilisoma, ni hiyo ni. Kwa hiyo hawezi kuwa humble, hawezi kuwa mnyenyekevu kwa Mungu. Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu haujui, hauko na maono, hauoni kesho yako leo, hata kile kinachopita kidogo kwenye maisha yako kama mbegu unakila. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna kipindi alishashuhudia apostle hapa kidogo machozi yamtoke. Ukombozi ulipokuja kufanyika kwenye nyumba yangu, wakati tunapewa ile siku ni 20,000, sio 10,000, sio elfu ngapi, change change tu za ibada hizi za kawaida, mtu anajisikia umembariki anakubariki, asijue kwamba vile vichenji tuliendelea kuviatamia hauli, lakini una vichenji hapo, unajua unasemeshwa hii ni mbegu, hata kama mjala siku kadhaa, hii usiile. Hii ni mbegu ya kuendelea kuwekea mikono mpaka siku kadhaa, jambo litazaliwa. Wewe ujala, na ndio nimebarikiwa hapa 20,000. Leo miguu juu, mijugu. Naenda kupiga msosi wangu wa kutosha mpaka kijasho kinitoke, kijasho chembamba. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuna majira watu wa Mungu tunapitia, kuna mianzo midogo tunayoipitia. Wakati mwingine lazima uwe connected, uwe rohoni, kwamba kuna vitu vinaweza vikawa vinapita, ukamwambia Mungu, hii ni mbegu. Sasa kwa sababu jana sikula, jana nilipitia hiki, jana sili, ninakujaribu katika hii. Na kwa sababu umeachilia mbegu, ninaenda kuomba kwa ajili ya mbegu. Nafunga siku 5. Naendelea kuitamkia kila siku. Hakuna kupungua humo ndani. Kama imeingia mbegu 20,000, imeingia mbegu 5,000, imeingia mbegu ya 100,000, hii hailiki mpaka imeleta 100,000 nyingine.
Amen.
Ufahamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Usidharau mwanzo mdogo. Mungu wetu ni Mungu wa mazidisho. Tufungue Luka mlango wa 9. Luka mlango wa 9. Hawa wanafunzi nao hawakuwa wamemuelewa Yesu vizuri. Luka mlango wa 9, nitaanza mstari wa 10, lakini target yangu iko hapo chini kidogo. Anasema, basi wale mitume waliporudi walimweleza mambo yote waliotenda. Akawachukua akaenda nao faragani mpaka mji mmoja uitwao Bethsaida. Na mkutano walipojua walimfuata. Akawakaribisha. Akawa akisema nao habari za ufalme wa Mungu. Akawaponya wale wenye haja ya kuponywa. 12. Na jua likaanza kushuka, wakamwendea wale tenashara. Hawa ni wanafunzi wa Yesu, wakamwendea Yesu wakamwambia, uwage mkutano ili waende katika vijiji na mashamba ya kando kando wapate mahali pa kulala na vyakula, maana hapa tulipo ni nyika tupu. 13. Akawaambia, Yesu anawaambia wale tenashara, wapeni ninyi chakula. Haleluya.
Amen.
Yesu anawaambia tenashara, wapeni ninyi chakula. Kwa nini anasema hilo neno? Wakati hawa tenashara wameshampasha habari kwamba giza limeshaanza kuingia, hawa watu naomba uwaage warudi vijijini huko kwenye mashamba yao huko, wakapata kupumzika na kupata chakula huko. Lakini Yesu anachowaambia, anawaambia wapeni ninyi chakula. Ina maana Yesu alikuwa anaona chakula, tenashara wana vyakula. Alikuwa anaona ule mkusanyiko uko na vyakula.
Amen.
Lakini wale wanafunzi hawakuona. Na kama waliona, walidharau mwanzo mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Mwambie mwenzio ni mwanzo huo mdogo Mungu anauangalia na yeye huo huo. Sio ndo aka tu ndo aka na 10,000 yake au pastor atanisamee tu kutoa hii ndo wiki hii naitegemea. Hiyo hiyo Mungu naye anaitazamia. Ule nayo 10,000 ili akuzidishe.
Amen.
Kuna watu tumebanwa mahali kwa sababu ya kuangalia kwa kamwanzo kako kadogo. Jamani, biashara ya kwanza imeanza hiyo, wasubiri jamani. Ngoja kwanza angalau ichanue chanue. Ichanue chanue ndio itakufa. Ichanue chanue ndio itafanya nini?
Unapogawana, unapotoa sehemu ya hicho, Mungu anarudisha pale zaidi. Haleluya. Akawaambia, wapeni ninyi nini? Chakula. Wakasema, hatuna kitu zaidi ya mikate mitano. Umeona hiyo kitu?
Amen.
Hatuna kitu zaidi ya mikate tu mitano na samaki tu wawili. Wakadharau ule mwanzo mdogo, wasijue ile ni mbegu Mungu amewapa. Tusipokwenda tukawanunulie. Okay, ngoja nirudie kusoma hapo. Akawaambia, wapeni ninyi chakula. Wakasema, hatuna kitu zaidi ya mikate mitano na samaki wawili, tusipokwenda tukawanunulie watu hawa wote chakula. Kwa kuwa wanaume walikuwako walikuwa kama 5,000. Akawaambia wanafunzi wake, waketisheni watu kwa sakafu, kila safu watu 50. Wakafanya hivyo, wakawaketisha wote. Akaitoa ile mikate mitano na wale samaki wawili, akatazama juu mbinguni, akavibariki, akavimega, akawapa wanafunzi wake ili wawaandikie mkutano. Wakala wakashiba wote, na katika vile vipande vilivyobakia walikusanya vikapu 12. Ina maana kila mwanafunzi alikuwa na uwezo wa kuondoka na kikapu chake. Kwa lugha nyingine, vilibaki 12 kama namba ya nini? Ya wanafunzi. Lakini kumbuka neno walilotangulia kuzungumza hapa, wanasema hatuna zaidi ya, tuna hiki kidogo. Usidharau mwanzo mdogo ambao Mungu amekupigisha hatua. Kama ni Mungu mwenyewe amekupigisha hatua, uwe na uhakika yuko na wewe, na katika hicho hicho kidogo atakizidisha.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Katika huo huo unauona ni udhaifu, katika huo huo ambao unaona ni udhaifu, ndio huo Mungu anasubiri ajitolee utukufu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Katika mwanzo huo anasema hatuna kitu zaidi ya. Ni kwa wakati nasoma hili neno ikanirifaa kwa Musa, wakati anapewa maelekezo na Mungu kwa habari ya kwenda kuwaokoa wana wa Israeli. Anajitahidi kujitetea kwa kila namna, anajitahidi kutoa visingizio vya kila namna. Mungu akamwambia, wewe kwani Musa mkononi mwako una nini? That means Musa alikuwa anajidharau, anadharau mwanzo mdogo aliona, yaani fimbo tu, yaani hata asijue ile fimbo iko na mamlaka namna gani. Neema nitakukimbiza. Asijue hata ile fimbo ambayo Mungu amempa, amepewa, yuko nayo mkononi, ina maana gani? Ina nguvu gani? Ina uwezo gani? Anakaa na kuangalia udhaifu alionao. Mimi nina kigugumizi. Mimi Bwana wataniaminije Mungu? Wewe umepewa maelekezo. Yaani mimi nasema Mungu alipenda Musa sana. Yaani Musa alikuwa na visingizio kila siku. Na ashukuru Mungu kila kisingizio alikuwa anakipangua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Alikuwa na kisingizio, amepewa maelekezo, wataniaminije? Okay. Musa mkononi mwako una nini? Ana fimbo, aitupe chini, anachukua ni nyoka, yeye shika mkiani anarudisha. Anampa tena ajenda nyingine, anambia okay, mkononi mwako weka mkono hapa, akitoa rudisha tena. Lakini bado
Kigugumizi.
Kibado kigugumizi. Si nimekupa na wewe kuhani. Kama ambavyo uko na kigugumizi, uko na kisingizio, uko na vijisababu vingi. Usijue huo mwanzo mdogo Mungu alikuachia kwa kakarama hapo, yeye anakuangalia tu. Unapuyanga na una kakarama hapo ambako kangekulisha, kangekuvisha, yaani kangekupeleka kila eneo. Ila ni kwa sababu umekadharau. You are doing business as usual. Kenye kakuibia mkalama, my dear, tunaonekana kwenye YouTube channel, hata picha tu inaweza ikaruka kule uko wewe ni mtu mwingine. Ni kwa sababu tu una take things for granted. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah.
Amen.
Yaani kama kuna mtu amekusudiwa kutoka hata kwenye YouTube channel. Yaani hata mimi naamini iko siku hatuwezi kurusha vitu bure.
Siku tutapokea email yako, yani pastor uje na Marekani uhubiri, tumefandi kila kitu na uje na watu wako wawili watatu.
Amen.
Haleluya. Kwani kumtafuta mkalimani ni shida? Mimi nitapiga tu gombo. Haleluya. Wale ambao niliwaambia mwandae passport ya mpo ndio unaitwa na praise team yako ya watu wawili ndio utabaki. Kwa sababu una udharau mwanzo mdogo. Mungu haangalii unavyoangalia eti.
Amen.
Mungu haangalii, yani Mungu angekuwa anaangalia kama mwanadamu anavyoangalia, yani tungekuwa tunahubiri vya kwetu, lakini Mungu anasema. Yani hatufundishi vya kwetu. Sasa Mungu yani who are you by the way mpaka Mungu aanze kusema na mtumishi wake akwambia haya mambo? Hiyo ushawahi kujiuliza mtumishi wa Mungu? Yaani Mungu anakusemesha. Hata kama si mimi, yoyote anayesimama hapa ninachoamini Mungu anakuwa amesema naye.
Amen.
Sasa Mungu anaacha watumishi wakubwa anakaa na kusemesha neema uje utuhubirie sisi watu watatu. Anaheshimu mwanzo mdogo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana unapopewa nafasi ya kufanya, usijiangalie wewe. Usiangalie madhaifu sijui ulionayo sijui hayo yatakamilishwa na Bwana mwenyewe aliyekuita.
Amen.
Yeye mwenyewe atahusika na wewe.
Amina.
Yaani sio mzee wa kanisa, sio mchungaji, nitatempa na wewe.
Amen.
Ila nikizama mbele za Bwana, Baba atahusika na wewe tu.
Amen.
Kwa hiyo usikae ukaanza kupima madhaifu ya Mandela hata atakachokifundisha ukashindwa kupokea. Kwa sababu ya madhaifu. Unaangalia ile sijui kitu gani. Mungu anaheshimu eti. Wakati mwingine Mungu anapozungumza na mimi si kwa sababu nimefunga, nimeomba, ni mtakatifu, ila ni kwa sababu kuna mtu anatakiwa asikie hili neno.
Amen.
Anaamua tu kusema na mimi tu kwa sababu kuna watu, lakini sio anasema na mimi kwa sababu ninastahili kusikia sauti ya Mungu.
Amen.
Kuna watu wanasikilizishwa sauti na Mungu sio kwa sababu yao, wafikishe ujumbe kwa mtu anaotakiwa kupokea.
Amen.
Hata hao mnaoona ni watumishi wa Mungu wakubwa wenye mamia na maelfu ya watu, wakati mwingine sio kwamba ni watakatifu, wanapuyanga vibaya mno, na mtanisikiliza na mtaniona na ninawaambia mambo yenu wengine ni machafu ya ajabu.
Amen.
Lakini kwa nini Mungu anaendelea kusema na wao? Kwa nini Mungu anazungumza na watu wanaponywa na watu wanafunguliwa? Ni kwa sababu Mungu ni wa wote.
Amen.
Kuna watu wamejidhabihu hawaelewi, wameenda madhabahuni, wanatarajia katika madhabahu ya Bwana itapatikana. Kwa hiyo Mungu anawalazimisha wale watu, anasema nao ili mwingine apone. Hata kama wao watabaki hawataiona mbingu, lakini kuna mtu ataiona mbingu kwa sababu Baba amesema na yule mtu.
Amen.
Kwa hiyo si wakati wako, si kazi yako kuwahoji, wala si kazi yako kuhangaika na hao watumishi.
Amen.
Unachotafuta ni kushuka na kunyenyekea, kwamba ninachojua katika madhabahu ya Bwana inapatikana.
Amen.
Na mtumishi wa Mungu lazima amepewa neno kwa ajili yangu. Sasa kama yeye anapuyanga is none of my business. Mungu atadili naye kama yeye.
Amen.
Atachelewa yeye, mbingu haioni yeye. Lakini mimi kwa muda na majira na wakati nimesikia neno, naingia kulifanyia kazi, na Roho wa Mungu atakusaidia.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Liko neno la kweli na lisilo la kweli, lakini Mungu anawaacha hao nao waseme. Kama mawe yatahubiri, sio zaidi sana huyu anayepuyanga kuhubiri. Acha hubiri tu, lakini siku yake ipo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Jifunze kumshukuru Mungu. Wakati wanafunzi wale tenashara wanasema hatuna cha zaidi isipokuwa ni hiki na hiki. Mungu alipochukua ile kitu, ndio maana nimeambia kuna vitu vingine vinapita kwenye maisha yetu, ni mbegu Mungu ametupa. Ipeleke mbele za Mungu, mshukuru Mungu kwa ajili ya huu mwanzo mdogo, kwa ajili ya hizi samaki ambazo ni chache na watu wanaokusudiwa kwenye hizi samaki ni wengi. Akamshukuru Mungu, akavimega, akawapa. Hatua, unapochukua hatua ya kufanyia kazi neno la Kristo, kufanyia kazi ule mwanzo mdogo, Mungu anazidi kuuzidisha. Unapochukua hatua ya kwanza, inawezekana ni maumivu. Kama unafikiri watu ambao wanaombewa wanapona madhabahuni, ni wakati huo maumivu yameondoka? Hayajaondoka. Kuna mtu alikuwa hawezi kutembea, kuna mtu sijui alikuwa anafanyaje. Mtumishi wa Mungu anaomba, anamwambia okay, simama, anza kuchukua hatua. Anachukua hatua, ni maumivu ya kutosha, lakini lile neno linampa imani, lile neno la anaendelea kuchukua hatua, anaendelea kuimarishwa, nguvu ya Mungu inaendelea kufanya kitu ndani yake.
Lakini unaweza kuombewa na ukabaki hapo, chukua hatua, maumivu ni makubwa sitaweza, na unabaki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Wote tunajua kwa habari ya yule mtumishi wa Mungu alikuwa amekaa anasubiri kuingizwa kwenye birika. Kila ninapojaribu, wewe unataka nini? Shida yako wewe ni nini? Ni mtu wa kukuingiza, unataka kupona?
Pona.
Kwa sababu anaulizwa unataka nini? Unajua mimi kila neno. Ndoto hii madhabahu wengine baadhi yao sio wote. Anaulizwa, mfalme mwenyewe ameshuka pale, anashindwa kumuelewa huyu jamaa amekaa kwa muda mrefu na watu ni wengi. Anaulizwa unataka nini? Unajua mimi hapa bwana, yani bwana hapa kila wakija wananitangulia, mimi nakosa mtu. Bwana wewe. Kwa sababu kuna vitu ambavyo unavitaka, hata wakati mwingine sio kwa swala la kuingizwa kwenye birika. Kwani baada ya pale Yesu alitoa akamuingiza kwenye birika?
Hapana.
Alimwambia
Kawa amepona.
inuka, akawa amepona, ondoka.
Ondoka.
Aliingia kwenye birika. Sasa habari ya kila anayekuja ananitangulia ananifanyeje? Wewe unataka nini? Unaona nini? Umesemeshwa nini kwenye maono? Uko na ndoto ipi? Focus katika hiyo peke yake.
Amen.
Achana na wale wanaosema hilo biashara BBA sijui nini ina watu wengi. Pamoja na kuwa na watu wengi, mimi nina laini yangu.
Amen.
Umesoma kitu gani? Hiyo kupata kazi. Ni ngumu. Wako wengi wa hiyo career wewe sahau. Kuwa wengi it's okay. Mimi Mungu alinisemesha nisome hiki. Ana kazi na mimi.
Amina.
Na iko mahala ambapo Mungu amekusudia hii taaluma itawasaidia watu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya. Acha kudharau mwanzo wako mdogo ulioko nao. Eti sema degree. Kuna watu wana PhD wamelala. Kuwa na PhD wamesoma PhD kama mazoea.
Amen.
Lakini degree hii ina kazi na Bwana.
Amen.
Hii ina kazi na ufalme wa Mungu.
Amina.
Yaani iko sehemu itatumika na itamzalia Bwana matunda na nitafanikiwa. Kwa habari ya watu wenye masters, wenye PhD is none of my business.
Amina. Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa ukiwa hivyo na yule ambaye hajasoma aseme nini? Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni wa wote waliosoma na ambao hawajasoma. Ana laini zao na ana channel zao. Amewachora katika vitanga vya mikono, anajua kwamba huyu hakusoma, okay, amesoma ameishia la pili B, it's well and good, ana kazi na mimi eneo fulani.
Amina.
Ni wewe tu kujua na ni wewe tu kuanza kuchukua hatua, kuamini kwamba mimi ni mtu fulani na majira na nyakati zangu ni haya, naanza hatua moja, hatua ya pili, hatua ya tatu.
Amen. Amina.
Kesho na kesho kutwa wewe ni mtu mwingine, unaajiri mpaka wale wenye PhD.
Amen. Amen.
Kwamba sikusoma, ilikuwa Mungu ameweka hii ndoto ndani yangu ili mwisho wa siku niwe na neema tu kuambia PhD utasimamia idara hii, wewe masters utakuwa kwenye idara hii, ili msaidie kile mlichokiweza kufanya kazi. Lakini mimi Mungu amenipa maono katika hiki na hela ipo, lakini nahitaji watu waliosoma wanisaidie kazi.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wasikupunguzie mwendo, wasikutaabishe. Na ukajiona ufai, ukaiona degree yako haifai, ukaona kusoma kwako hakufai, ukauona wengine mpaka ugogo wako wewe mgogo haufai.
Msukuma
Kama ni Msukuma basi wameshasema habari za Kisukuma na unajiweka huo na wewe ni Msukuma mshamba tu. Kama ni washamba ni wao, mimi sio mshamba.
kabisa.
Amen.
Lakini waiondoe kwamba mimi ni Msukuma, tabaki kuwa ni Msukuma tu.
Amen.
Lakini Msukuma mwenye tija na ufalme wa Mungu.
Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Neema ya mazidisho ipo malangoni petu. Ni sisi kuchukua hatua na kuto kudharau na kudharau huo mwanzo mdogo walioona tena shara hivyo visamaki. Sisi tunajua hivyo visamaki vina kazi kwenye ufalme.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunajua Mungu wetu ni Mungu wa mazidisho. Hawezi kuzidisha kitu ambacho kimeshazidishwa.
Amen.
Anazidisha kitu ambacho kipo katika hali ya udogo, kinaendelea kuongezwa, utukufu baada ya utukufu. Unaona nini? The problem is, unaona nini? Watu wa Mungu, tumeingia mwaka 2025. Watu wa Mungu, hii ni siku ya 19. Tulipokuwa 2024 tulikuwa tunafikiria kana kwamba mwaka ukija utakuwa ni wa blue. Tukafikiri inawezekana jua litakuwa haliwaki tena, kuna namna linawakia. Tumeshauingia mwaka 2025 na jua linatokea kule kule na linazamia kule kule. Na viubaridi na vivumbi na viupepo bado viko vile vile. Hii ni siku ya 19. Nilisema kubadili, yani lazima ubadilishe mindset yako na lazima uwe unachukua hatua kuziendea baraka malangoni pako. Utofauti wa 2024 na 25 uko mikononi mwako. Haleluya. Unaona nini katika huo mwanzo mdogo ulionao? Katika hiyo ndoa changa ulionao unaona nini? Katika yako ka biashara unakoanza kukafanya unaona, jamani, kuna biashara ya kila aina na ya kila mtaji. Mimi nataka niwe na duka kwanza frame, niwe na angalau Dodoma unahitajika uwe na mtaji mkubwa ili ufanye biashara. My dear. Unahitaji Dodoma hata 100,000 ukafanya biashara. Maadamu ndani unasikia. Mimi nakwambia Mungu atakuconnect na watu, utapata vitu vya bei che, utapata na kafaida kako, na Mungu yani utakutana na watu momo wa kuongeza mtaji wako.
Amen.
Utafika mahali ulianza na mtaji mdogo kwa sababu ya uaminifu hapa na pale, mwingine inafika mahali tunakutumia mzigo utakuwa unaturushia hiyo hela. Si unaelewa? Swala si mtaji, swala ni mindset yako. Swala si mtaji, swala unaona nini? Swala si mtaji, swala una hatua, unakusudia kuanza jambo. Haleluya.
Amen.
Wingu dogo inaweza ikasababisha mvua kubwa sana. Kumbuka habari za Elia. Ni Elia nilifundisha ile siku. Alipoambia watu tunaona kawingu kadogo kama kaganja kamkono hivi, kani kadogo. Elia akasema jamani, mpeni taarifa kwa mvua inakuja ni nyingi, tuanze kuondoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Elia aliona mvua kubwa inakuja, lakini yule mtumwa wake, mtumishi wake, alimpa taarifa kwa habari ya kawingu kadogo, yani na yule naye alikuwa kama mbea jamani. Yaani kadogo, yani lengo endelee kumkatisha tamaa Elia. Elia akasema hiyo ni mvua kubwa sana, maadamu kuna hapo kadogo. Haleluya.
Amen.
Kuna watumishi kama hivyo, tusipokuwa makini wanatutoa kwenye line. Pastor, huko vipi? Ibada imeshaanza. Yaani pastor hapo ndio yuko mmoja tu mpiga kinanda. Sio mmoja. Yaani hata mpiga kinanda hajaja, mtumishi kama unakuja njoo tu. Yupo tu Neema. Huyo huyo. Maana huyo ndo kaganja sasa kenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Watumishi oye.
Oye.
Watenda kazi hoye.
Oye.
Tu tunajiweka na sisi hapo.
Amen.
18, Wafalme wa Kwanza 18 mstari wa 44. Huyu mtumishi wa Mungu alikuwa kama anakaombea naye alitamani aendelee kubaki kwenye ukame, sijui. Sijui naye alikuwa ameshajikatia tamaa. Hajui kama mtumishi wa Mungu zaidi ya mara ngapi anapokuta hakuna kitu kinatokea anarudi kuomba magotini. Alafu bado unaleta ka information ka kiunyonge unyonge. 43 anasema akamwambia mtumishi wake, kwea sasa utazame upande wa bahari. Akakwea akatazama na kusema hakuna kitu. Naye akanena, enenda tena mara ya saba. Wafikiria anapokuambia anapoleta majibu hakuna kitu, Elia anarudi kuzama kuomba. Ya kwanza hakuna kitu, anarudi ya pili anazama anaomba. Kaangalie tena hamna mzee. Nafikiri alichoka zile raundi. Tumishi kila siku kila siku kila siku jamani hakuna. Mara saba naangalia Kenya ni kadogo. Ya tumalizia. Alichoka huyu mtu. Alikuwa kwenye hali ya kukata tamaa. Ikawa mara ya saba akasema, tazama wingu linatoka katika bahari, nalo ni dogo kama mkono wa mtu. Akanena, enenda ukamwambie Elia, anamwambia enenda ukamwambie Ahabu, tandika ushuke, mvua isikuzuie. Wahi kwa haraka, chap kwa haraka. Haijalishi kawingu Kameonekana kadogo kama kamkono, yaani bonge la mvua linakuja. Wai, mwambie Ahabu, mpe taarifa aondoke kabla hii mvua inayokuja kushuka haijamzuia kutoka hapa. Haleluya!
Amen.
Unaona nini? Usidharau mwanzo mdogo. Hicho unachokiona katika hali ya kimwili, katika roho ni kadogo. Mimi nakwambia hiyo ni mvua ya hatari.
Amen.
Ni mvua ya hatari itakayokuja kuachiliwa hapo. Ni swala la wewe kujiandaa na kuweka mambo yako vizuri.
Amina.
Haleluya!
Amen.
Eliya aliona mvua kubwa mbele yake, akajipanga, akamwambia kampelekee hizi taarifa Ahabu, tayari hiyo mvua isije ikamkwamisha, aanze kuondoka. Wewe leo unaona kitu gani? Wewe leo katika huo mwanzo mdogo unaona nini? Unaona kufeli? Unaona nini? Unaiona kampuni, unaona nini? Unaona kumiliki mabasi, unaona kitu gani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu kitu kizuri ambacho Mungu Bwana ni wa ajabu, Mungu akupitishi mahali ambapo hana kazi na wewe. Yaani hata kama ni kwenye chochote anapokupitisha, yaani ana kazi na wewe, anataka uleni ili baadaye, hata kama ni kumiliki bodaboda, mtumishi wa Mungu anataka ili baadaye ukija kuwa na zile kampuni yako ya kufungua unauza pikipiki, hakudanganyi mtu utakayemweka pale, kwa sababu kila kitu unakijua. Sasa utakijuaje kama hujaitumia? Bwana Yesu asifiwe. Utajuaje? Kwamba wewe unakuja kwambia pikipiki sijui bosi, na unaambia hapana, nimeifanyia service, fungua hapo. Sasa bosi hapa na yeye jamani. Mungu anapokupitisha anataka kuna vitu ujifunze, kwa sababu baadaye mafuriko yatakapokuja utakuwa na uelewa, fedha yako haitachezewa wala hautarudi kwenye umaskini. Kwa sababu Mungu yaani Mungu ni wa mazidisho, Mungu sio wa hasara. Kwa popote anapokuweka, popote anachokupa kuanza nacho, anatazamia maongezeko, kisipunguke ukaja kufilisika kwa kukosa maarifa. Anaanza kukutrain kila eneo analokupeleka, anakutrain, anakutrain, anakutrain. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Unahitaji neno tu uweze kuanza. Neno tu. Ulimwengu huu haukuumbwa kwa vitu, uliumbwa kwa neno. Ukisoma Yohana kule anazungumza moja moja, hapo mwanzo huyo neno, na huyo neno alikuwa ni Mungu. Hakuna chochote kilifanyika pasipo huyo, pasipo hilo neno. Vinavyoonekana leo vimeumbwa na visivyoonekana na neno. Leo unatakaje kuumba vitu kwa vitu? Vitu vinaanza kuumbwa kwa neno. Ndio maana tuna maombi, ndio maana tuna hoja, ndio maana tunakutana hapa kwa ajili ya kuomba. Cha kwanza kwenye maisha yako, anza kuumba kwa neno la Kristo.
Amen.
Ukisoma kule mwanzo anasema na iwe ikawa, na iwe nuru ikawa nuru, na iwe hivi ikawa hivi. Kwa neno tunaumba, tunatamka, tunaweka vitu kwa neno, tuna declare, tunatangaza, tunatabiri, ni neno. Na neno ni Mungu mwenyewe. Mahali pengine anatuambia sisi ni miungu wadogo, tunafanya kazi na Mungu kwenye kama Rumi 8:28, tunafanya kazi na Mungu. Sasa unafanyaje kazi? Kabla hujaanza unachotaka kuanza, na katika nafasi hiyo hiyo, anza kwa kuomba kwa neno.
Amen.
Usianze kutafuta hela, usianze kutafuta mtaji, tafuta kwanza kuomba kwa neno. Haleluya!
Amen.
Ndipo unapoanza sasa kuchukua hatua. Kama kweli kuna kitu umekiona mbele, anza katika mwanzo mdogo sana. Mungu atakutanisha na watu wengi sana, atakutanisha na vitu vingi sana. Wako ambao wataamua kutoa vitu vyao. Kuna mtu juzi alikuwa ananishuhudia kitu cha ajabu, akaniambia nimepambana na hivi, naendelea kumwombea mume wangu, leo ananipa kitu cha tofauti. Amefanyaje? Yaani baadhi tu ya marafiki zake wameshamkodishia frame, wameshamlipia sijui miezi mitatu, sijui sita, sijui mitatu, na wamesema atengeneze tu ile shelf kwenye hiyo frame, alafu aende akishamaliza kutengeneza hiyo frame shelf, aende wakampe milioni 10 aeke mzigo, alafu ataanza kurudisha baada ya miezi mitatu kidogo kidogo. Sasa ungekuwa unatafuta mtaji, utasha kutafuta mtaji wa 500,000, wa milioni, wa milioni 2. Lakini kumbe ukikaa na kuanza kutamka, kuanza kuumba, kuanza kuweka vitu katika ulimwengu wa roho na kwamba ndio viko katika ulimwengu wa damu na nyama, Mungu anakutafutia watu. Yaani wao ndio wanakaa na kuplani wafanye nini kwa ajili ya maisha yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya. Sio wewe unakaa ufanye nini ili maisha yako utoke. Kuna watu Mungu anaweza akawaandaa wanaumiza kichwa. Hivi tufanyeje? Hivi kwa mtu fulani tu, hebu ngoja tukope hela fulani tufanye. Yaani wao ndio wanaumiza kichwa. Alafu wanakupa tu taarifa. Na assignment wanayokupa ni ndogo ambayo unajua iko ndani ya uwezo wako. Yaani tu kuweka mashelfu hayo, pambana basi. Kwa sababu kanuni ya kiuchumi haisemi hivyo kwamba ufanyiwe kila kitu. Yaani kuna kitu lazima ufanye, alafu ile nguvu ya ushirika ile, yaani ili utapi yale mafuta. Kuna namna na wewe lazima ujijumlishe kidogo. Sasa maframe nini? Frame hii hapa tumeshalipa miezi, sikumbuki mitatu au sita aliniambia. Sasa wewe fanya tu frame. Ukishakamilisha frame tuite, tuhakiki, tukukabidhi 10 million uweke vitu. Na hiyo wenyewe utatuanza kupunguza at least baada ya miezi mitatu uanze kurejesha kidogo kidogo bila riba. Mungu anafanya zaidi ya kama tutaanza na yeye na tukaamua kuchukua hatua, tukaacha kudharau mianzo midogo Mungu anayotupa, midogo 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 midogo. Mimi jamani, hata ningekuwa ninamiliki milioni 100, nikipata mchongo wa 200,000 siuachi, nikipata mchongo wa 30,000 siuachi.
Amen.
Sisi tunaelewana? Mimi siuachi, wewe unauachaje mtumishi wa Bwana? Juzi nimepata biashara nyingine, mtaji 145,000. Nikasema nafanya 145,000 ambao karibu wote mnayo mkiamua kuipata. Kwangu mimi ni fursa na ni mlango mwingine. Na sijajua katika mlango huo Mungu atanipitishia watu wa namna gani. Atanipa kiasi gani na nitakutana na watu gani kwa sababu watu wengi ni wabinafsi, kwa sababu tunajiangalia sisi. Yaani nashindwa kujua kwamba nyuma ya Charles naweza kukutana na watu wa namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unamwangalia Charles kama Charles, na ukimwangalia Charles kama Charles unaweza usione chochote. Lakini nyuma ya Charles, hivi Mungu anaweza, Charles ametumika tu kunipa hii connection, kunipa haka kitu, lakini nyuma yake naweza nikakutana na watu wengine zaidi ya huyo, tena wenye nguvu kuliko huyo. Kumbe alikuwa tu ni daraja. Ndio maana kwenye maisha yangu nasema hivi, sitaacha kufanya maamuzi kwa sababu ninajua nyuma yangu nina watu wengi, hata kama siwaoni kwa macho, ambao wanasubiri nifanye maamuzi na mimi niwafikie, niwageukie, niwaambie kuna na hiki. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hatudharau mwanzo mdogo, hata kama unakuingizia 2,000. Mimi siangalii hela, ninaangalia watu waliokusudiwa nyuma yangu na wale ambao Mungu amewakusudia nikutane nao kupitia hicho kitu. Hicho tu. Siangalii material thing. Halo? Apostle kuna msemo mmoja anasemaga ni mgumu mgumu, lakini ndio hivyo hivyo. Kila akisema sasa mimi hamna hela. Ila kuna kitu nakiona ndani yenu ambacho hicho kinanisaidia kuwa hapa nilipo. Kwa yani uache kuangalia kwamba 35 na mimi mchungaji napoteza muda. Kuna watu inawezekana huo ni mlango umefunguliwa. Niache kuangalia tu vitu vya hivi. Ukiangalia hivi unakwama. Kuna kazi utaitiwa nzuri, mtu anakujaribu kwa kuanza kukuambia nitakulipa 70,000. Kwa sababu you are after money. Utakuwa kama tenashara. Hakuna zaidi ya samaki wawili mkate hii. Kama ni Mungu amekusudia hili milango limefunguliwa liko mbele yangu, amenikusudia. Haina shida. Kuna mahali pengine unaweza kumwambia mtu hata bila kunilipa haina shida. As long as ni mlango, as long as nipo na wewe, hata usiponilipa. Uvuli wako, mafuta yako, heshima Mungu aliyokupa. Ndipo naporudi kwa habari ya kina Naomi. Anaambiwa na mkwaga, yani utakachokula mimi nitakula, utapolala nitalala, lakini Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Kuna malango Naomi utayaingia, mimi siyajui, lakini kwa sababu nitakuwa chini ya uvuli wako, hiyo neema itanifikia. Bwana Yesu asifiwe. Yule mwanamke mwingine Orpa aliona hii, Bwana Yesu ninakushukuru, mlango mkubwa umefunguliwa mbele yangu. Acha nikatafute wanaume wengine, Bwana wajaisha we. Usinichoshe nisikuchoshe, tusichoshane Naomi. Ninakushukuru mama, ninakubariki, barikiwa.
Off I go. Ruti akasema no, niende wapi? Watu wako watakuwa watu wangu. Utakapokula nitakula, utakapolala njaa nitalala njaa. Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Ninamwamini Mungu wa kwako atanifanikisha kwenye maisha yangu. Hilo tu aliliona kwa Naomi. Na Mungu akaanza kufungua mlango na kumpa Naomi maelekezo ya nini Ruti afanye. Mwambie afanye hiki, akakusanye miganda, aende akafanye hiki, afanye, akakutana na chaneli yake. Leo yuko kwenye ukoo wa Yesu Kristo. Ruti anazungumzwa na kina Boaz kwa habari ya uzao uliomleta Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unadharauje mwanzo mdogo? Usidharau mwanzo mdogo kwenye maisha yako. Usimdharau pia mtu katika mwili, katika udhaifu alionao. Hujui nyuma yake ana siri gani. Watu wengi wamedharau watu wa namna hiyo, wamefukuza malaika wa Bwana. Wamefukuza malaika wa Bwana kwa kumwona huyu hapana, sitaweza. Kumbe yule mtu sivyo alivyo, anaupima moyo wako ajue. Wakati mwingine hata tunaangalia kwenye mitandao ya kijamii tu tunajifunza. Sikumbuki ile ni nani gani enzi hizo tunaangalia hizi DVD sijui za movie. Kuna movie ilikuwa inafundishwa. Kuna dada mmoja alikuwa anatafuta mume kwa muda mrefu. Na alikuwa na maisha ya kimaskini yule dada mpaka. Yaani sijui nisemeje. Na mama yake yuko katika hali mbaya ya kufa kwa sababu binti anakosa hata hela ya kwenda kumnunulia mama yake chochote. Hata dawa mpe mama yake ya survive. Lakini yuko mwanamume aliyekuwa ana fedha mpaka hajui. Yuko well off. Sio tunaelewa? Akamkuta yule binti katika hali hiyo. Na yeye akaamua kujivika mavazi ya ajabu kama yule dada. Tena zaidi ya yule dada. Yule dada tu ni hali ya umaskini na vitu kama hivyo. Lakini akajivika kama ni chizi, sijui ni nini nini, lakini mtu ana hela na magari na kila kitu. Aone huyu katika uhitaji atanithamini. Sitaka nisahau kile kitu. Yule binti akaonyesha hata kidogo alicho nacho aliweza kumjali yule, maana alikuwa anajifanya kama lichizi linakula sijui nini. Akamhurumia. Hata kale kadogo anakokula na mamake akawa anampelekea na yule. Anakuta mahali fulani kama kwenye lipango. Ndio mahali pana wanakutana. Anamuonea huruma, anaenda kama kuna kitu amepata kwa ajili ya mamake anamega, anampelekea na yule. Anakula, anajifanyaje kama chizi. Kesho tena anaenda tena anamchungulia yupo, kuna kitu ameka hivyo, akajua huyu ni mke wa kuoa. Siku ya siku akamfunulia maisha yake alivyo. Yule dada hakuamini. Akamwambia, I want to marry you. Sio, unanielewa? Anakuja kuingizwa kwenye estate. Anaambia dada, ile haikuwa maisha yangu. Nilikuwa napima uaminifu wako. Napima mke. Wakinikuta katika hali ya utajiri na mali na nini, ni rahisi kukutana na wanawake feki. Lakini katika hali hii niliyokuona, wewe ni mke wa maisha yangu. My dear, historia ilibadilika. Yaani historia ilibadilika. Mama akahudumiwa, ni umaskini tu ule, ni njaa na magonjwa mengine, unajua ni magonjwa mengine ni njaa eh? Ni umaskini, yaani kuna magonjwa ya umaskini. Hata mbona unaumwa, kuna vyakula tu havijapita kwenye mwili wako. Kwa hiyo akishapigwa tu matunda, maji, juice, sijui nini, mama yuko mzima. Ni manguo kaenda kununuliwa, ni shopping zimefanyika, dada mwenyewe hali hivyo kwa unamuona wa ajabu ajabu. Wewe dada anaitwa Ria Mahali kama mnamjua. Fikiria ajiweke hivyo afu aje atengenezwe sasa Ria mwenyewe yule dada. Hey! Gari ya kutoka mama ni hii, hii, yani kila kitu. Dada within a minute. Lakini alikuwa mwaminifu na aliweza kuinyemelea ile. Hakutarajia, utatarajia nini kwa chizi? Kile kidogo ambacho nasema wakati mwingine ni mbegu, usiizike tu, jaribu kushare na mtu mwingine katika hali ambayo Roho wa Mungu atakusaidia. Huwezi kujua unavuta muujiza wa namna gani. Aisha mwenyewe kiwango kidogo, mama mwenyewe kama zangu, watu wenyewe machizi haya. Labda ningepata mtu mwenye mali mali. Nani mnani yani kwa mfano. Bwana Yesu asifiwe. Usidharau wala usimdharau mtu. Nyuma ya mtu hujui kuna kina nani. Nyuma ya mtu hujui ana vitu gani. Ila anaamua kuapia kwako kwa sura gani.
Ukapiga teke muujiza, ukapiga teke ile dhahabu, kile ile nani iliyotengenezwa kwa dhahabu tupu ile, ukaipiga teke kwa ajili ya njaa ya siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unahitaji kuwa na neema ya Mungu ya kuona vitu katika roho, kwamba leo iko hivi lakini kesho sio hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata mlio kwenye mahusiano na mnaoingia kwenye mahusiano, usitake vitu already made. Tengeneza hicho kitu utakachotengeneza, utakithamini mpaka, utakiheshimu mpaka, tofauti na kile ambacho na angalia glasi usije ukaangusha. Hujui nilinunua shilingi ngapi? Tununue tu glasi tuziweke pale. Hivyo unaelewa hivyo? So unataka tu uende ukute sijui gari nimeshaoteshwa, sijui nani ameotesha. Unataka tu ufungue tu mlango. Nani wewe? Bwana Yesu asifiwe. Ikitokea neema ni good, lakini tamani kutengeneza vitu kwa mikono yako. Kitu unafunga unaomba binti, nipate mume mwenye gari, mwenye nini? Wewe. Hilo gari amenunua na nani? Na hiyo nyumba nani alikuwa anaimwagilizia?
Mtakutana wapi?
Mtakutana wapi?
Yana Mungu na
Furahia wewe kwenda mwenyewe site kumwagilia tofali zako. Haleluya. Kubali mwenyewe kwenda wapi kununua vyombo vyako upange kwenye kabati yako. Asije akakwambia alafu shika hiyo nani vizuri. Hiyo kapasua hapo. Kuna hela nyingi nimeweka. Siingie na viatu. Nyumba unakuta imearrangiwa utafikiri Unakaa kaa tu kizembe hapo. Mungu wetu sio namna hiyo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Tutakubali kuingia gharama katika hatua ndogo Mungu atakazotupitisha. Tuko tayari kutengeneza vitu kwa mikono yetu. Alafu vikatokea kila mtu akasema wow, ehe. Ili tukiingia tukizama madhabahuni wanapomuona Jose wakasema wow. Yule aliyemtengeneza Jose akiingia madhabahuni umekwisha na wao yako hiyo. Na kuna watu wanasubiri tu vitengenezwe waseme wow. Ah, man of God, you look smart. Look smart hiyo vipi? Ingia gharama na wewe look smart. Haleluya.
Amen.
Hatukudharau mwanzo mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Na natamani kweli kuja kukutana na wanawake. Ngoja kikao kiishe mabinti. Ngoja kikao cha Jumanne kiishe. Nje nikae na mabinti niwafundishe. Kuna mabinti humu ndani? Eh? Hampo? Mbona kama mnaongelea chini ya nani? Hampo? Kuna mabinti bwana? Au mnaona?
Hawajiamini.
Hawajiamini, wanadharau mwanzo mdogo. Msidharau mwanzo mdogo wala mtu asikudharau. Haleluya.
Amen.
Wakina Nathanieli hatuwataki. Waliosema Nazareti which ay.
Nazareti.
Hao wakina Nathanieli tutawasurprise.
Amen.
Tutawashangaza.
Amina.
Yaani pale mtumishi wa Mungu anampa habari, Filipo anampa habari, Nathanieli lazima awe. Amnaga kitu kizuri kikatokeaga huko, usitudanganye. Ugogoni, Dodoma, Msukuma. Msukuma alishakuwa mtu.
Mimi ni mtu.
Haleluya. Unaona nani Msukuma? Onye acheni. We. Wale sio watu. Ni watu katika jina la Yesu. Naambia wewe kwako unafikiri ni mtu ndio sio mtu, lakini wangu ni mtu. Haleluya.
Amen.
Hawa kina Nathanaeli ndio wavunja moyo, wakatisha tamaa. Wasiona thamani ya mtu, wasiona uzuri wa kitu, wasiona mwanzo mzuri wa mtu, wakaushabikia. Ni watu wanaokuvunja moyo, wanaokuonyesha hata hicho ulichoshika sicho. Wanasema lawezaje neno jema kutoka Nazareti? Yesu alipomwona Nathanaeli anasema, haki ya Mungu kweli wewe ni Mwisraeli kweli kweli. Alafu huna baya ndani yako. Alianza kumpetipeti. Yaani huna baya. Kama watoto wa mjini wanavyosema huna baya.
Yesu alimuonea mbali. Haya maneno anayomwambia Filipo, Yesu hakuyasikia kwa masikio yake. Alisikia katika roho. Kwa mbali anasema mimi nimekuona mbali, hata hujakutana na Filipo, mimi na habari zako ninazo. Hakika wewe ni Mwisraeli kweli kweli. Usiokuwa na hila wewe ndani ya moyo wako. Yaani uko vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Liko neno jema litakalotoka mahala ambapo wengine wamepadharau. Liko neno jema litakalotoka mahala ambapo wengine wameona hapafai. Lakini mimi ninaliona jambo jema likizaliwa kwenye maisha yako. Ninauona mwanzo mdogo lakini wenye hitimisho kubwa baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Ninauona hitima, ile hatima ya mwisho ya kule Mungu amekukusudia, ninapaona. Ningekuwa sipaoni, ningekuwa mna haja mimi kuwa hapa. Ningekuwa mna haja mimi kufunga na kuomba, kuna haja ya mimi kukuinua mbele za Mungu. Yaani ningekuwa nafanya business as usual, watu wawili wanileta madhabahuni. Niliwaambia ile juma ngapi? Nikasema kuna watu wanahitaji neno la Mungu. Na nikaa namwambia siku nilipoenda na ule mtumishi wa Mungu ile, nikamwambia hawa watumishi wa Mungu hawaji kufanya huduma kwenye vyuo vidogo vidogo kama hivi, kwa sababu ni mabinti hawana kazi, hawana hela. Watapata nani wa kumpa sadaka? Kwa maana hakuna wa kuhudumia watu wa hivyo. Lakini mimi nitawahudumia kwa sababu siangalii sadaka, siangalii wamenipa hela, lakini ndani yangu nina mzigo wa kutamani mtu mmoja abadilike katika wale mabinti.
Amen. Amen.
Waache mambo ya usagaji wao kwa wao, sijui kufanya nini, sijui kufanya nini. Hicho kinaniuma. Nitapanda hiyo mbegu hata kama hakuna kutoa sadaka kwenye hizo ibada. Tena kwa uaminifu mno. Sitadharau mwanzo mdogo. Sitadharau mtu katika udhaifu wake, katika udogo wake, wa chochote ambacho Mungu ameweka, hata kama hakina taswira, hakina picha. Usidharau. Heshimu mtu ambaye Mungu amemleta kwenye maisha yako. Heshimu mwanzo na hatua ndogo ambayo Mungu amekupigisha, amekupa. Iheshimu. Ni fursa, iombee. Ni mwanadamu, ni rafiki, ni jamaa, ni nani, muombee. Katika huo udogo Mungu atamultiply. Kwa sababu wakati mwingine sio yeye, ni wewe Mungu anakupima. Bwana Yesu asifiwe. Sio yeye, ni wewe Mungu anakupima neema ya uvumilivu. Hiyo ilinikuta. Mimi nafundishaga vitu live. Mbeba maono huyu apostol alikuwa kulia kueleweki, kushoto nyuma kueleweki, mbele ya kueleweki. Alafu kama ile tuliyosema ya Msukuma, anambia Muhaya. Unajua Wachaga kule ni kama Wahaya. Wachaga kule kwetu ni kama Wahaya. Yaani unaomba, unaona Muhaya. Alafu I say hana hela, hana kitu. Si unaelewa? Hana hela, hana kitu, ana elimu tu, elimu ambayo haijamsaidia. Maana na ana elimu na elimu yenyewe hana kazi. Bwana Yesu asifiwe. Sisi kama wazazi wako hatushauri, na kama utang'ang'ania hiyo ndoa hatuji. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi nikamwambia wazazi wangu, pamoja hana kitu, ana Yesu. Yesu hatumjui. Tena usituchanganye. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema ninachokiona kwake nyie hamkioni, lakini maadamu ana Yesu, I'm ready to pay the cost. Hata kama kwenye harusi ndoa yangu hamtahusika. Wakasema na hivyo vimahari vyake hatuvitaki. Kaambia mume wangu mtarajiwa, I'm ready kufunga ndoa na wewe bila ndugu yangu wa damu kuhusika. Haijalishi inaniuma kiasi gani ndani ya moyo, lakini nitalifia kusudi. Sio, naelewa? Na yaongea hao ni mtoto wa miaka 21 eti. Hapo kuna mtu ana miaka 21. Si wengine mmezidi kabisa. Wengine mna miaka mpaka 30, hiyo huo msimamo tu huna. Yaani wengine mna 30 na point, lakini huo msimamo niliokuwa nao mtoto wa binti wa miaka 21 ambaye na mimi nimemaliza form 6, sijui chuo nani atanisomesha. Sijui unanielewa? Sijui nitasomaje?
Sijui ndo nimeishia hapo ndo mwisho, lakini nikamwambia ana Yesu na Yesu hawamtambui na vimari vyake wamesema hawavitaki vya kuungaunga maskini. Nikamwambia se katangaze ndoa, na ndoa nitaomba ifungwe Jumapili, siku ya watu wakiwa wengi wengi kanisani, kwa sababu sasa hatuna ndugu wengine wa kujaza viti hiyo Jumamosi. Tufunge Jumapili ili mashahidi pia wawe wengi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu ninaona sikudharau mwanzo mdogo aliokuwa nao. Niliona ile mbegu ya upendo kwangu. Alafu nikaona ule mzigo ambao Mungu amemuonyesha kwamba huyu atafika pale. Lakini at the same time na mimi namuona huyu, yani namuona katika udhaifu lakini namuona kule. Atafikaje? Lakini kwa sababu niliona kitu na yeye aliona kitu, tukasema safari tutaenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ndoa yangu hata ndugu wa damdamu tu anaye, yani wa kuungaunga mtoto wa shangazi wa shangazi yake hakuwepo. Nilikuwa na marafiki zangu niliomaliza nao form 6 ndo walikuja. Na mmoja wa rafiki zangu ndo akasema ninamtoa Jamila rafiki. Hiyo ni nafasi ya mama au baba kumtoa binti kumpeleka kwa mwanamume. Si unaelewa? Kanuni za kibinadamu zilivunjwa ili mapenzi ya Mungu yaweze kutimia.
Amen.
Haleluya! Unaposimama kwenye kanuni ya Mungu, achana na kanuni za wanadamu. Wanadamu wana protocol bwana, lakini wenye kusudi wanaangalia. Yaani sio issue ya protocol, na Mungu naye anatupa maelezo. Mchungaji akaambiwa sasa, tangaza ndoa yetu kwanza, utatangaza miezi mitatu. Ziti miezi mitatu no. Wanatangazaga ndoa muda gani?
Siku 21.
Eh?
Wiki 3.
Wiki tatu eh? Siku 21. Sisi tulitangaza mwezi mzima. Kaambia ongeza na 4. Kama una zuilio, na zuilio lenyewe mmechoka, nani wakuzuia hivyo vitu? Bwana Yesu asifiwe. Na mifungo na maombi. Picha leo tutakaje hata kuziangalia picha zetu za ndoa ni hatari. Kwanza ukapata picha binti wa miaka 21. Nilikuwa kama nani yule binti yangu pale Flora. Utofauti kwamba nilikuwa tu keupe karefu, lakini level hii. Yaani shela shela inabidi uvae linalofoka hivi angalau. Si unanielewa? Apostle ndo balaa kabisa, suti zake anataka sitaki kuona huo uchafu. Umetoka kwenye mfungo, alifunga karibu, yaani mpaka tunafunga ndoa yuko kwenye mfungo. Mwili umeisha. Vita ni kubwa kwenye ulimwengu wa roho, ni mapambano. Mchungaji anataka kukataa kufungisha ile ndoa. Akaambia unafungisha ufungishe kwa sababu serikali pia zipo. Hello, lazima tunimuoe. Nani nasema lazima anioe. Bwana Yesu asifiwe. Hasa wewe kitu kidogo eti una akili zako na meno 30 na ngapi na huna maamuzi. Kama hujahakikisha, huna uhakika, don't do that. Utapita shida na utakwama. Lakini ukiwa una uhakika na Mungu na safari unayoiendea, mimi nakwambia malaika wa Bwana wapo kukusaidia.
Amen.
Na watu watajitoa kwa hiari. Na mpaka kusudi litatokea. Leo hii kila mtu yuko, hey, you are so lucky. I'm not lucky. Kihivyo unavyofikiri. You are so lucky.
Zaidi.
Mtumishi wa Mungu ana ushuhuda wangu pia kwa kidogo. Mtumishi Salila bali. Mtumishi Salila amenipakia sana bodaboda mpaka naendelea kumshuhudia, tunaendelea kumshuhudia nikiwa mchungaji hapa. Mpaka anapata gari ananiona. Mpaka akaamua naye kuwa mshirika, lakini alianza kuwa mtu wangu wa bodaboda, kunileta madhabahuni, kuunga leo sina, leo nini, mishikaki nipakie tu na mwenzangu nitaifanyeje? Kwa hiyo anajua.
Amen.
Lakini kama unaiona hiyo picha, unaiona hiyo taswira, usidharau mwanzo mdogo, wala usimdharau mtu katika udhaifu wake na udogo wake. Angalia kitu Mungu ameweka ndani yake, chuchumilia, omba, funga, mtengeneze, tengeneze, kubali kuingia gharama. Shida ni kwamba hatutaki kuingia gharama. Hatutaki kabisa. Mtu mwenyewe. Kubali kufinyanga. Wewe pia ni mfinyanzi. Finyanga, tengeneza cha kwako. Usitake already made thing. Haitakupa amani. Usitake watu wa kukupa motisha, wa kukupe nini, sijui peti peti watu.
Ndoa za Mungu haziwagi hivyo. Watu wa Mungu wana kanuni zake na mipango yao. Wakati wanafikiri wamekumaliza, kumbe ndio unatokea upande wa pili. Kuna vita ambayo huenda wangenisapoti wale wazee kule, huenda ningekuwa napitia kwenye majanga mpaka kesho. Lakini leo nasema pastor, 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 pastor. Na mimi hilo linanipa kifua mbele. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wamenielewa mchana wa leo. Kuna watu wamenielewa mchana wa leo. Kuna hatua moja umeipiga mbele mchana wa leo. Usidharau mwanzo mdogo. Chochote Mungu atakachokupa kukipitisha mbele yako, kukukutanisha nacho, kukifanya, fanya kwa uaminifu. Muda si punde utakutana na muujiza. Haleluya. Tusimame. Praise, tumwadhimishe Mungu kidogo, tutamke mambo machache mbele za Mungu atusaidie kwa wiki hii tunayoiendea, na wale wanaotufuatilia kupitia online, kupitia YouTube channel, Mungu awabariki. Tulikuwa tukiangalia kuto kuudharau mwanzo mdogo na kuchukua hatua kuziendea baraka zetu malangoni, na tumeona ambavyo iko nguvu kubwa katika mwanzo mdogo. Ipo nguvu kubwa katika mwanzo mdogo. Usikate tamaa, usife moyo, usivunjike moyo. Na katika mwanzo huo mdogo usifikiri kuna watu watakuwepo kukusaidia wala kukusupport wala kukushawishi. Unahitaji motisha binafsi ya kuendelea kuchuchumilia neema ya Mungu ili akupeleke mahali ambapo amepakusudia. Uwe na siku njema na wiki ya baraka, na neno hili likathibitike kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Amen. Mara ya pili akaniamsha, akaniuliza, unaona nini? Nikasema, nimeona natazama kinara cha taa za dhahabu tupu, nacho kina bakuli juu yake na taa zake saba. Mwambie mwenzie, na taa zake saba.